الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue nafasi hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kibarul ulama wanasema bil ilmi wal mali yabnu nnas mulkahum, kwa elimu na mali ndio watu wanajenga dola yao, ndio watu wanajenga nchi yao, uchumi wao, lakini pia na dini yao. Lan yubna, haitoweza kujengwa abadan almulk biljahili waliqlal, dola, nchi, Uislamu hauwezi kujengwa kwa ujinga pamoja na ufukara. Bililmi walmal yabnu nnas mulkahum. Dini yetu ya Kiislamu inaweza ikaenda bila ya mali, walakin ad-din yahtaju mali, lakini dini yenyewe pia inahitaji mali. Arkanul islami khamsatun, nguzo za Kiislamu ni tano na nyingi miongoni mwa hizo zinahitaji mali. Ukiangalia arkani sala, kitendo cha kusali ndo kinachosababisha nguzo moja hii. Kila siku tunahamasishana, kuna kamati ya pesa msikitini ili tunue sajadat. Ukiangalia mazuria hayo, ukiangalia msikiti wenyewe unakuta mabilioni au mamilioni yanakatika. Lakini ukisimama kuswali hata nyumbani kwako peke yako huwezi ukasali uchi. Ukijitizama kofia uliovaa 50,000, kanzu 60,000 mpaka 200,000 zipo kanzu hizo. Yaani hayo maji ya kutawadha ndo usiseme, kulateni lijae, hizo mota, hivyo visima. Dini inaweza ikaenda bila ya mali, lakini dini inahitaji mali. Ukitizama zaka tulioizungumzia wiki iliyopita, bado nayo inahitaji mali vile vile, na lazima uwe na ghera. Tulisema kuna baadhi ya mambo ni siri, na ukiyagundua siri yake Mwenyezi Mungu anakufungulia. Miongoni mwa siri na funguo za maisha ni mtu kutoa zaka. Kwa hiyo muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe mali ili utoe zaka, kwa sababu ukitoa zaka ni mtaji. Ile mali kila mwaka Mwenyezi Mungu anaiongeza. Kwa hiyo wenye kutoa zaka, mimi na wewe kuwafikia ni vigumu mno.
Lakini hiyo zaka yenyewe inahitaji tayari uwe na mali, na sadaka pia vile vile. Lakini ukiachilia mbali nguzo ya hija, wengi tuloenda hija umewezeshwa, lakini kuna raha ukalipa mwenyewe pesa zako ukatumia chako. Sio kila siku jamani, kama kuna hija za ofa, hija za serikali na mimi nipelekwe. Nenda na mali yako. So inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah amenunua mali zenu na nafsi zenu akulipeni pepo. Wewe unakwenda na mali ya mwingine ndio ukamuuzia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akasema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bimadha biamwalikum wa anfusikum. Anatangaza biashara, biashara yenyewe ni kuitetea dini ya Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Na kuna baadhi ya watu wanaona kama kupewa mali ni mtihani, tena wanasema usiombe mali, mali ni mtihani mkubwa, lakini hata hawabainishi ni mtihani mkubwa kiasi gani, na wanaitafsiri mali kwa njia isiyokuwa sahihi kabisa. Lakini mali ni kitu muhimu. Mimi na wewe na Mtume Muhammad, wallahi Mtume ana imani na yakini kuliko mimi na wewe, kwa sababu Mtume Muhammad kaona mubasharatan live, kawaona malaika. Mtume Muhammad live kaingia peponi. Mtume Muhammad live kauona moto, kamuona malakul maut. We yote hujaona, we ni ghaibu tu. Kwa hiyo ana imani na yakini kuliko mimi na wewe, kwa sababu kabla ya amri ya sala ya zaka haikufika, Mtume ashapelekwa Isra na Mi'raj. Lakini pamoja na imani alopata, maki Allah asema walaqad raahu min ayatihi al-kubra, aliona zile ishara nzito nzito za Mungu wakati anakwenda Isra wal Mi'raj. Kwa hiyo alikuja mtume wa moto, imani iko full, na hakuna mtu ambaye atakuwa na imani kama ya Mtume Muhammad. Na ndio maana alishawahi kujithibitisha akasema, ana atkakum wa akhshakum lillah, mimi ni mcha Mungu top na nina hofu ya Allah kuliko swahaba yoyote yule, kuliko muumini yoyote yule. Hata ufanye nini huwezi kuiovertake wala kukompea kidogo tu imani yako na imani ya Mtume Muhammad. Kana Allah aradha qulubi al-ibadi fakhtara qalbu Muhammadin lirisalati. Allah mwenyewe kamkubali, kamchagua. Kwa hiyo alivyorudi Isra wal Mi'raj, imani yake ya moto, akaingia Madina mwaka wa 11. Alipofika pale Madina akasema kuna msafara mzito unaongozwa na Abu Sufyan, umetoka Maka unakwenda Syria, msafara wa kibiashara. Kila raia wa Maka kaweka mali zake humo, na hizo ni zile zile mali zetu tulizozanyang'anywa Maka. Kisha akasema akhadhu dari akhadhu kulla ma amlik, walichukua mji wangu, wachukua kila ninachokimiliki, nimeachwa maskini, tumetaifishwa. Suhaili Rum radhiyallahu ta'ala anhu anataka kwenda Maka, anataka kwenda Madina, agure pamoja na Mtume Muhammad. Akaambiwa, we mtoto umekuja kuishi hapa Maka juzi juzi, umetajirika, umetuchuma wewe. Ukitaka uende Maka uache, ukitaka uende Madina kila kitu acha, tukufirisi saa hizi. Maduka yake yote yakapokonywa Suhaili Rum. Akaenda Madina akiwa sifrul yadain. Alipofika kule anakutana na Mtume akiwa pamoja na Jibril. Mtume akimsomea aya hii, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah fa inna Allaha raufun bil ibad. Muamala uliofanya na Mungu mshamalizana, umeteketeza kipato chako kwa ajili ya Allah. Sasa Mtume akasema kuna msafara, hizo ni zile zile mali zetu, na sisi tunaishi hapa Madina, hii ni serikali, hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Huyu Mtume wa Allah. Hatuna mashule, Hatuna mahospitali, hatuna chochote. Kum ya Ali, kum ya Talha, kum ya Zubairi, kum ya Babakar, kum ya Uthman. Sayyidina Uthman hajaenda, Saida Ruqayya alikuwa akiumwa mkewe. Wanauliza, ila aina ya Rasulullah, unatupeleka wapi? Asema ila ira Quraishin, twendeni kwenye msafara wa Makuraish. Yuridu Rasulullahi an yudhayifa ira Quraishan iqtisadiyan. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anataka udhoofishe msafara wa Makuraishi economical, iktisadiyan, kiuchumi, tukachukue mali zetu. Na masahaba waliposikia tashkiri ni ya mali, hakuna mtu alibaki nyuma. Walitoka watu 313 na vita vilipiganwa, walipatikana mateka 70. Wale mateka 70 kila mmoja anaambiwa unasemaje? Omar akasema tuwachinjeni wote, lakini wengine anasema sisi tulifuata mali, jamanini, hawa mateka tuwachagulishe sehemu mbili, elimu na mali, ndo ulimwengu unakwenda mbele. Wale ambao wanajua kusoma na kuandika apewe kundi la watoto kama watoto 20 awasomeshe kusoma na kuandika, wakiweza ayaende akakutana na makafiri wenzie Maka. Yule ambaye si mwalimu hajui atoe pesa, tuweke kiwango maalum, hana ndugu zake waje wamkomboe, kisha wakishamkomboa aende zake Maka. Basi zile pesa zikapatikana zikaingizwa Baitul Mali almuslimin. Hapo ikafunguliwa benki ya Waislamu Madina. Pesa zina umuhimu sana. Sasa wiki iliyopita tuligusia baadhi ya mambo, tukasema baadhi ya vikwazo kadhaa ambavyo vikwazo hivi vinasababisha wa vijana kukosa pesa. Tukasema miongoni mwayo kutokutoa sadaka na zaka, miongoni mwazo kuwa mzembe kazini, miongoni mwazo kufanya kadha wa kadha. Na leo tuko pale pale. Wanasema ili upate kufanikiwa, kwanza jitahidi kabisa kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Ukiwa unafanya mambo ya kawaida ni vigumu kufanikiwa. Au kwa mlango mwingine, jitahidi ufanye mambo ambayo huyamudu. Yani ukiona unafanya mambo usiyoyamudu, wallahi wewe umefanikiwa sana. Yani hata watu wakija, da bwana, hapa shauri moyo ya maduka yote ya kwako, wewe una miaka mingapi? Ana miaka 30 tu. Sawa. Na hata hao wanawachuoni wote waliotajika kielimu, kimaarifa, kiwalii walikuwa chini ya umri ambao hautahammal. Angalia elimu ya sarfa, ishtiqaq, nahau, balagha, mantiki, tafsiri, usuli. Imamu Shafi, hizi elimu zote za lugha unazozijua, wanasema alikuwa amezinywa tahta 10 sinin, chini ya miaka 10. Imamu Shafi kila kitu katika lugha ya Kiarabu anakijua. Ukimtaja leo Imamu Shafi, na haipiti siku lazima atajwe, utafikiri alikuwa na miaka 200, miaka 50 tu, 52 kashasomesha na kashaondoka zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Imamu Shafi alivyokuwa na miaka 10 akaanza kuambiwa, kwa elimu uliokuwa nayo ya lugha, wallahi wewe ungesoma sheria ungetisha sana. Akasema ila man taksud, mnamkusudia nani anisomeshe mimi lugha? Asema Imamu Darul Hijra, Imamu Maliki akikupata wewe utakuwa mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo ndani ya miaka 30 Imamu Shafi ni mwana wa chuoni mkubwa na vitabu vingi ametunga chini ya umri mdogo. Adui wa mwanadamu ni saufa, ni ile nita nita. Kwa hiyo ili upate maendeleo Muislamu, basi ufanye yale mambo ambayo huyamudu. Iko hadithi ya Mtume Muhammad leo tutaisoma, anasema malaku dunia 40, watu waliopata pesa, waliopata uongozi, waliopata heshima, waliopata ufalme katika hii dunia walikuwa ni wanne. Malaku dunia makkanahumullahu, Mwenyezi Mungu aliwapa maarifa, aliwapa uwezo, aliwapa nafasi. Na mara nyingine ukipata nafasi ya pesa, Mwenyezi Mungu anaweza akakutumia sana, ndugu yetu Muislamu. Na sisi tunaziomba pesa Tunaomba uwezo kwa ajili ya kuipromo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ufukara ni mbaya, umaskini ni mbaya, umaskini unarudisha nyuma. Na leo si tunasikitika, wallahi ladhim, sisemi kwa vibaya, lakini chunguza mwenyewe. Ukiwatizama wenzetu upande wa pili, wana maendeleo makubwa sana ya kidunia. Kuna vile vikao vya mashehe na vile vikao vya wachungaji vinatokeaga tokeaga katika nchi, muunganiko wao, wahda wao. Mmoja kati ya mashehe akanaambia, Othman Michael, tunatia aibu kweli kweli, Mungu atunusuru. Nikamwambia, kwa nini wewe unasema hivi? Asema tukiendaga sisi kama kuna kikao cha mashehe na kama kuna kikao cha mapadri, tukienda kukutana labda tunazungumzia ishu ya nchi, basi ukifika pale utaona ma V8, ma VX, manini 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 yamejaa, magari ya hali ya juu sana. Kisha kikao kikishaisha, tukitoka nje unamkuta kila shekhe anasubiria daladala. Kama kuna kiongozi mmoja anamfahamu, ambia bwana njoo nikupe lifti. Kwa nini sisi kila siku wakupewa lifti? Mpaka shekhe yule asema mara nyingi tukienda mimi ndo peke yangu naenda na usafiri. Huu ni unyonge ambao Mtume Muhammad hajatuacha nao kabisa kabisa, hajatuacha nao. Malaku dunia arba'in, waliomiliki dunia ni watu wanne, mu'minaini wa kafiraini. Wako waumini wawili, wako Waislamu wawili ambao Mwenyezi Mungu aliwapa nafasi kubwa katika haya maisha, na makafiri wawili. Fa imma almu'minain, ama waumini wawili, Suleiman ibn Daud alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Huyu Nabii Allah Suleiman, sifa zake Nabii Suleiman, kana malikun ibnu malik, alikuwa ni mfalme alafu ni mtoto wa mfalme, familia yao ya wafalme, akimiliki dunia nzima, Mfalme Suleiman. Wa kana ghaniyun ibnu ghaniy, na alikuwa tajiri pia mtoto wa tajiri. Hata Nabii Allah Daudi alikuwa ni tajiri mkubwa, na mwanaye Nabii Allah Suleimani walikuwa ni matajiri wakubwa. Hata Mtume Muhammad alikuwa pia ni tajiri. Utajiri usione kama hauna maana, una maana. Angalia Mtume ili kuisogeza dini mbele, wote wale walomzunguka walikuwa ni watu wenye uwezo wao. Kwanza mke ambaye ni mwandani wake, la mwanzo Allah alompa taufiki nalo kumkubali Mtume mapema ili afanikiwe katika lengo la kutangaza ujumbe wake. Mtu wako wa karibu, hasa mke akikupinga, ufiki mbali. Alimsapoti, lakini pia alimwamini, lakini pia alimpa pesa zake kutekeleza dini aliyokuwa nayo. Mwenyewe anasema amanat bi yauma kafara bin nas, mke wangu aliniamini siku watu wengine wamenikufuru, wamenipinga. Wa atatni malaha yauma haramani nas, akanipa pesa zake siku watu wameninyima, na mimi nikafanya majambo kupitia pesa za Sayyida Khadija binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Mtume ameweza kuishi na Zaid bin Haritha kama mtumwa, na baadaye fa'ataqahu, na baadaye akasilimu akamwamini Mtume Muhammad, na baadaye akaoa dada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyida Zainab. Lakini mbali ya hivyo akapata mtoto anaitwa Usama bin Zaid, na huyu Usama akasilimu. Hapa pesa Sayyida Khadija imesababisha watu kuwasogeza. Alienda vipi? Ana mamake anaitwa Ummu Ruman, na huyu Ummu Ruman alikuwa na makampuni ya nguo mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo alienda kusapoti kampuni za mama yake. Kwa hiyo baba yake anaitwa Uthman, yeye mwenyewe anaitwa Abdullah Sayyidina Abu Bakar. Baba yake Uthman na mama yake Ummu Ruman ni matajiri, na mtoto wao Sayyidina Abu Bakar ni tajiri, na Mwenyezi Mungu akamsogezea mtume pale, akawa amepata pawa iliyokuwepo kubwa. Ndio maana Sayyidina Abu Bakar baada ya maneno mafupi ya mtume alivyozunguka mtaani dakika mbili, kaja na kundi karibia mpaka kesho kuna watu 12 washasilimu. Lakini ukiacha hivyo, Sayyidina Uthman mkwewe mtume mara mbili, huyu anasema alikuwa na maduka 7 ya dhahabu, alikuwa akiitwa Malayina almuslimina. Kwa hiyo pesa ina umuhimu wake, lakini ije kwa njia ya halali. Kwa hiyo Waislamu wawili waliokuwa matajiri duniani, Suleimani ibn Daud na bwana mmoja anaitwa Dhulkarnain. Na leo tutazungumza kidogo kutokana na ile nafasi ambayo Allah alompa. Ama kwa upande wa makafiri ni Karun na Namrud. Na huyu Karun, taarifa yako, alikuwa Muislamu safi, kwa sababu Karun ni mtoto wa shangazi yake Nabii Musa, lakini pia ni mtoto wa mjomba wake, yani wazazi wake wameoana mtu na binamu. Na zama hizo katika watu waliohifadhi kitabu cha Taurati, wa mwanzo alikuwa Nabii Musa, wa pili Nabii Harun, wa tatu alikuwa ni Karun. Lakini ile mali ilimlevya akatoka katika mstari. Alihusiwa na kina Nabii Musa, ambia wabtaghi ma ataka Allahu, kile ambacho Mungu amekupa, embu na wewe patiliza, fanya mambo mazuri, wa ahsin kama ahsana Allah, fanya wema kama Mungu alivyokufanyia. Lakini akajigamba akatoka katika mstari, lakini naye alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo tunaweza tukasema katika dunia wenye mali zaidi wakubwa kwa wingi ni Waislamu kuliko wasiokuwa Waislamu, na mpaka leo ndio ilivyo. Hata Tanzania mnune, lakini matajiri wakubwa ni Waislamu. Yaani hii ni sunna tokea enzi hizo. Waislamu si wanyonge, Allah asemi uongo, la tahinu wala tahzan antumul a'launa, msinyongee msihuzunike, nyinyi ni watu wa juu kabisa. Yaani katika nchi hii ndio itakiwa misikiti iwe mizito na mikubwa kuliko maelezo. Siku moja ahli kitab walitumiwa watu wa Maka kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali matatu tu. Miongoni mwa maswali aliulizwa kiyama lini? Kitu cha pili aliulizwa roho inakuwaje? Kitu cha tatu aliulizwa mtu mmoja anaitwa Dhulqarnain. Haya mambo matatu yalisababisha kushuka Suratu Kafi. Ile kibinadamu mtume wake Allah aliwaambia, basi kesho nitakupeni majibu yenu, njoeni kesho. Akateleza tu ile kusema insha Allah. Insha Allah ina umuhimu sana Waislamu, ni dua hii, atakapotaka Allah, if God wishes. Kiagana na mwezi, basi kesho tufanye lile jambo, sema insha Allah. Aliposahau kusema insha Allah, kesho wakaja kuchukua majibu yao, hayakupatikana. Kesho kutwa hayakupatikana, ilifikia mpaka wiki. Maanake waliambiwa nendeni mkamuulize vitu vitatu hivi, akihajibu basi yeye ni nabii kweli, kwa sababu la ya'lamuhun illa nabiyyun muayyadun min Allah, hawezi kujibu isipokuwa mtume wa kweli wa Allah. Kamuulizeni. Na mtume akamwambia kesho nitakupeni majibu. Hakuna majibu. Kesho kutwa hakuna majibu. Wakaanza kutangaza mtaani, inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun min as-samaa qad jafaa, alokuwa akimpampa zile habari za mbinguni kesha mtupa leo hana habari naye tena. Baadaye yakaja maneno wadhuha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako wala hajakuachia mkono. Alam yajidka yatiman faawa, wewe tulikukuta sisi ni yatima tukakukusanya pale kwa Abu Talib, mahala shahidi wa wajadaka ailan faaghna, tukakukuta maskini huna kitu, tukakutajirisha pale kwa Sayyida Khadija kwa kumuoa mwanamke kama yule. Miongoni mwa maswali yao, yasalunaka an dhil karnain, wanakuuliza wewe kuhusiana na bwana mmoja anaitwa Dhul Qarnain. Qul, waambie, saatlu alaikum minhu dhikra, baada ya muda mchache nitakuelezeni tajiri huyu, kijana huyu wa Kiislamu, neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, huyu tulimpa uwezo, tulimpa mali, tulimpa mfalme katika hii dunia, na hii ni neema ya Allah. Ukipata mali Muislamu, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama hujapata mali jitahidi itafute na weka nia kwamba hii mali uipate kwa ajili ya Allah. Zamani mimi nilivyokuwa mdogo, Mwenyezi Mungu hata dua za wadogo ambao kalamu hazijasimama anazijibu. Zamani nilimuomba Allah hivi, Mwenyezi Mungu nakuomba katika maisha yangu kabla sijafa, hizi nguzo tano za Uislamu kila moja nsiende mbele yako niwe nimezitekeleza ya Allah. Katika hizi nguzo tano kuna mbili zinahitaji uwezo, kuna nguzo ya zaka, kuna nguzo ya hija.
Usinipe pawa mimi umpe nani ya Allah, na kuomba uniwezeshe katika hili. Muislamu ukienda Maka karibia siku 40 dua zako zinakubalika bwana. Mtume asema alhajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija iliyokubalika malipo yake peponi tu. Na kwenda miji mitukufu kama ile ni kupata baraka za hali ya juu, ni kutabaruku kukubwa sana. Hii inahitaji pesa, wala si pesa ya mchezo mchezo. Tena ukiwa na uwezo ni kwenda na kurudi, ni kwenda na kurudi, nenda mara nyingi. Imamu Abu Hanifa amehiji karibia hija 50 takriban. Nenda ukiwa na uwezo, wala si kupoteza kwenda Maka, vivyo hivyo. Lakini na nguzo vile vile ya zaka. Zamani niliomba na mpaka sasa bado sijatekeleza hata moja, lakini nina tamaa ya dua yangu ile itakubalika. Hizi zote zinahitaji uwezo. Huyu bwana Dhulqarnain Allah alimpa uwezo, kisha akasema waatainahu min kulli shay'in sababa. Hii ni fadhila, na tukampa njia ya kupata kila kitu anachokihitaji Dhulqarnain. Ukisema Dhulqarnain, kuna ikhtilafu nyingi sana kuhusiana na Dhulqarnain. Wengine wanasema Dhulqarnain ni wawili, lakini ukisema Dhulqarnain maana yake mwenye pembe mbili. Kwa nini aliitwa mwenye pembe mbili? Wanasema usoni mwake alikuwa akionekana kama na milima mikubwa miwili, kama kumetuna, na kuna watu wana maumbile hayo. Lakini baadhi wanasema anaitwa Alex, wengine wanasema Alex si Muislamu, wengine wanaosema ndivyo hivyo Iskandari. Kwa nini anaitwa hivi? Wanasema mama yake alikuwa ni katika malkia, mama yake alikuwa ni katika watu wakubwa, na huyu mama yake ya lalasaf ilikuwa akishika mimba anatokwa na harufu mbaya sana, huwezi kutahammal, anatoa harufu kali sana mpaka kiasi ambacho mumewe alikuwa hataki kukaa naye karibu, kwa sababu mwanamke bwana anukie asinuke. Mmoja anamwambia wasiyati almar'ati libnatiha, anamuhusia binti yake, ambia leo unaenda kwa mume wako, fakhudh minni khisalin ashara, nakupa mambo 10. Miongoni mwa mambo 10 anasema linda macho ya mumeo, linda na pua yake. Vipi nilinde? Wala taqau minki ala kabihin wala yashumanna minki illa atyaba rihik. Mume wako asipepese jicho akaona kitu kinamkera. Umevaa kanga yenyewe umevalia tumboni, hata upendezi, chunga jicho lake. Lakini wala yashumanna mink illa atyaba rihik, asinuse kwako isipokuwa harufu yako nzuri. Asihisi kwapa linatoa harufu, asihisi tena. Akaambia wa'lam, mwanangu tambua, anna atyaba tibi alma, usiwe hujaoga unajipulizia mapafyumu. Basi anasema aturi nzuri ni maji. Kabla hajaja huyo bwana, umeoga ushajiweka sawa kabisa. Mama yake Dhulqarnain alikuwa na harufu mbaya mpaka mumewe hataki kuwa karibu naye. Akatafuta madaktari wengi sana. Miongoni mwa madaktari akaoneshwa daktari bingwa, na yule daktari akamwambia kuna mti mmoja unaitwa Iskandar. Huu mti huu, baadhi wanasema walimwambia chukua tawi lake, wengine wanasema chukua lile gome lake lile, ukilinywa ukalioga, hii harufu itaondoka. Yule mama alivyotumia mti ule akawa sahiha aljismi, harufu ikatoka. Ile shukurani yake kumshukuru Allah, akamuita mwanaye jina lake Dhulqarnain. Na wanasema baadhi katika nchi ya Masri hii siku ipo, wanaiadhimisha siku ya Dhulqarnain. Qur'ani ilimuita mwenye pembe mbili. Kwa nini aitwe mwenye pembe mbili? Baadhi wanasema alikuwa mfalme wa nchi mbili, lakini baadhi wanasema chanzo cha kuitwa mwenye pembe mbili si zile nyama za usoni, kwamba peke yake katika dunia ni mtu ambaye alienda mashariki ya dunia peke yake, alifika matlai shams, jua linapochomoza. Jamani, narudia tena, katika dunia ni yeye, japo kuna wengine anasema na Sina Khadri, Baliya bin Malakan ibn Fihr, Uzair wanasema alifika, na yule hatukatai kwa sababu ndo wali.
Ndo amiri wa mawali wote ulimwengu mzima. Lakini kwa watu wa kibinadamu ni Dhulqarnaini peke yake. Wamasri wanasema ukitoka Jordan ukiwa unakuja huku Masri, ukifika pale Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa, ukifika katika Jabal Tur, ukifika pale asubuhi na mapema, kupanda kwake ni masaa 4 na kupanda kwake ni ngamia, na ukiteleza pale wafa. So ngamia na mawe anaweza sana. Basi watu wakifika pale asubuhi na mapema sehemu ile ya Turi Saina, watu wengi wanajua katika dunia jua linachomozea pale. Kwa hiyo watu wengi huenda pale kama utalii kuchungulia pale Turi Saina, wanaona jua linachomozea pale. Lakini wanawachuoni wasema si kweli, jua linapochomozea ni siri ya Mungu na anajua Dhulqarnaini peke yake. Allah anasema fa'atba sababa, siku moja aliishika njia, angalia watu wenye uwezo, hata idha balagha maghariba shams, mpaka akafika virushi wote. Dhulqarnain alikuwa ni Muislamu, lakini alikuwa na uwezo. Fa'atba sababa, siku moja akaanza kushika njia mpaka akafika pahala ambapo lile jua sasa linapozama. Wajadaha taghrubu fi ainin hamia, akalikuta kumbe jua linapata moto sana, likawa linazama katika chemchemi ya matope kwa ajili ya kupozwa kidogo. Wajada indaha qauma, na kule akawakuta watu kule, watu wanaishi kule. Qulna ya dhal qarnain, na watu wanaoishi kule hawakuwa Waislamu, walikuwa makafiri wenye kupinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala, watu waovu. Kisha tukamwambia Dhulqarnaini kwa ilham, sio wahai, kwa sababu huyo hakuwa nabii. Ilhamu ilimjia, imma an tuadhiba imma an tattakhidha fihim husna, ukitaka waadhibu waulie mbali. Na hapa katika kuwaua wanasema ilivuka vita, akapigwa pembe lake moja akafa, Allah akamhuisha. Lakini wengine wasema hapana, Allah alimpa mbinu ya kila kitu, hawakuweza kumuua ila aliwadhibiti. Ukitaka sasa waadhibu au ukitaka ishi nao kwa wema. Qala, naye akasema atakayedhulumu nafsi yake tutamwadhibu, tutamuua, kisha atarudishwa kwa Mwenyezi Mungu akapate adhabu mbaya sana. Ama atakayeamini akatenda vitendo vizuri, malipo yake mema yapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-aya, hizi aya zinasema hivi. Kwa hiyo akafanya dawa, wenye kumfuata akamfuata, ambao hawakumfuata akawapa adhabu yenye kustahiki kwa uwezo aliokuwa nao. Thumma atba'a sababa, akazidi kufunga safari tena mpaka akafika sehemu nyingine, matli'a shams, pale jua linapochomoza, wa bihararatiha wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Na ukali wake akakutana na watu wanaishi kule, na lile jua hawajawekewa kizuizi, na jua ni kali sana. Bila shaka ni jamii ambayo haina maumbile kama ya kwetu sisi. Kwa kifupi, Dhulqarnain alayha salam alikutana na watu ambao viumbe wanaitwa Yajuja wa Majuja. Hawa ni viumbe tu, japokuwa baadhi katika kutia sherehe zao na kueleza asema hawakuwa viumbe, walikuwa viumbe wa miguu minne, wana macho madogo na masikio makubwa kiasi ambacho sikio moja ana uwezo wa kutandika chini akalalia na jingine akajifunikia. Lakini kama Ibn Kathiri asema hapana, hawa ni viumbe. Kifupi, alifanya da'wa kubwa sana, lakini huyu alikuwa ni kijana. Lakini Nabii Allah Suleiman alifanya da'wa kubwa sana, alikuwa ni kijana, lakini alikuwa ni kijana mwenye uwezo mkubwa. Masahaba wa Mtume Muhammad walifanya juhudi kubwa sana. Angalia zama za Umar radhiallahu ta'ala anhu, Uislamu ulienea kwa kasi zama zake kuliko hata zama za Mtume Muhammad. Lakini hawa wote walikuwa ni vijana Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wa zama zilizopita walikuwa wanahangaika na walikuwa wakiomba fursa kwa Mtume Muhammad. Anas bin Malik amemtumikia Mtume miaka 10 takriban. Mtume alimwombea Allah ampe mali nyingi na watoto wengi. Baadhi wanasema aliondoka duniani akiwa na watoto 300. Lakini pia alikuwa na mali. Mtizame Imamu Maliki, alikuwa na pesa nyingi sana, lakini pesa za halali. Kwa hiyo maneno yalionyoka hivi sasa Waislamu, kama tulivyosema wiki iliyopita, umaskini na ufukara si ahadi ya Allah.
Hii ni ahadi ya Ibilisi, na miongoni mwa mambo yanayosababisha watu kwenda hovyo, kukata tamaa, kuzini, kulewa ni kutokamana na kupoteza uwezo wa kimali. Kwa nini sisi tunakuwa hivi? Watu wasiokuwa na Mungu na mtume itakiwa wapate mfano kutoka kwetu sisi. Leo hii kwa sababu ya kutokuzimudu ndoa, subhanallah, nimeangalia research moja inasema, yani katika mkoa huu wa Dar es Salaam peke yake ndoa za Waislamu kwa siku zinavunjika takriban 300. Ndoa 300. Unakuta wanawake wengi leo wa Kiislamu wanafanya kazi, wanalea watoto bila ya baba. Wanasema miongoni mwa vidonda vikubwa, hichi ni kidonda kwa binadamu mtoto, pale ambapo hukumdhihirishia babake. Wako watoto wengi hamjui babake, na akimuuliza mama, baba yangu yuko wapi? Ambia anakulisha, anakuvisha, umekosa nini? Usiniulize. Wanasema hichi ni kidonda cha mtoto wa Kiislamu, hakiishi mpaka anakufa. Na wewe hapo ulipo, maisha yako usharidhika, ndo haya, humtafuti mtoto wako mpaka anaingia baligh. Maisha ya baadaye, na hii mitandao hii, unakuja kuimbwa nyimbo, unakuja kuzomewa baadaye. Mbona kuna wasanii washaanza kuwaimba vibaya wazazi wao, wamewatelekeza. Lakini walillahi alhamdu, niambie, tajiri mmoja na utajiri wake mkubwa, ana watoto wake kaachana na talaka yake kawatelekeza, yuko wapi? Ni jana tu nilikutana na dada mmoja, anasema amezaa na kiongozi, ana changamoto kidogo na mwenza wake. Ile changamoto aliyokuwa nayo na mwenza wake wa pili, anasema huyu simtaki, anataka ile maisha ya kulelewa. Nikamwambia wewe unamlea, pesa unapata wapi? Ami nimezaa na kiongozi. Kwa hiyo yule kiongozi kila mwezi anamlea mwanae maisha makubwa kama ya watu wanaoishi Masaki kule. Sasa kile ninachokipata naye ndo anakuja mwanaume huyu hafanyi kazi, anamtegemea mwanaume kiongozi. Yule kiongozi kwa sababu ana pesa hajakubali mtoto wake aishi maisha ya kimaskini kabisa. Tafuta maisha, muombe Mungu watoto wako uliotelekeza wafuate. We ni kijana wa Kiislamu, pengine mtoto wako akawa shekhe mkubwa baadaye. Tunamuomba Mungu kupitia Ijumaa kama hii ya leo akunjue vipato vyetu. Tunamuomba Mungu kupitia Ijumaa hii ya leo atuondoshee madeni na atupe kazi. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.